Niko vizuri kabisa.
Bwana, kwanza poleni na mchezo, lakini pia tuambie ugumu ulikuwepo wapi, dakika 90 zilikuwa za namna gani?
Ugumu ulikuwepo, mwanzoni tumekuja kwa kuwaheshimu sana. Tumekuja kwa mpango wa mwalimu, ila first half tulivyokuja tukataka na sisi tuweze kurudisha goli, ndio tukajikuta tunaingia kwenye target ambazo zilikuwa zime target kwenye target zao.
Kucheza na Simba kuna ugumu gani? Mmecheza naye kwenye ligi mmeshindwa kupata matokeo, lakini pia hapa mmepoteza tiketi ya kwenda na fainali.
Cha kwanza tunatakiwa kuwaheshimu. Simba ni timu kubwa, Simba ina wachezaji wenye experience. Tumekuja kukutana na wote wote kwenye sehemu ya pichi. Kila mtu amekuja kutumia nafasi yake, wamekuja kutumia nafasi zao, wameweza kutuzidi. Yeah.
Pengine mchezaji gani amekuchallenge sana wakati hapa dakika 90 zilikuwa zikiendelea?
Kipindi cha kwanza tumeenda 50-50, hata kama wamekuja kupata goli, ila experience ya huyu mzee, tunaweza tukamuita mzee Clatous Chota Chama, ndo amekuja akatuchanganya kipindi cha pili.
Ni mzee.
Mzee kwa sababu hataki wanacheza na Mzee ndio hiyo hiyo senior, kwa sababu Chama yeye mwenyewe nikiwa nacheza naye yeye mwenyewe ananiambia, "Aidani, umeanza kuniona toka muda gani?"
Senior.
Yeye mwenyewe anaongea.
Anaongea.
Anaongea, namwambia nimeanza kuona uko shule. Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo
So mzee, mimi sio mzee bana.
Umeweza kumshuhudia muda mrefu.
Ya mimi ya ndio amekuja akatuchanganya akaja kutuvuruga. Yeah.
Sawa, shukrani sana.